Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, kikubwa ni kusubscribe hapa. Bado nipo tena na Mzee Ngenja, gwiji mchambuzi. Sasa tunaongelea issue ya Lameck Lawi ya kwa afya ya mpira, ili sakata lake Simba Sports Club ni kubwa, vile vile Coast ni kubwa. Sasa walimalize kwa njia ipi ili tuweze kujua mustakabali wa mchezaji atakuwa katika timu gani? Mzee Ngenja, habari yako?
Salama, habari ya Alhamdulillah.
Safi, kwema kabisa. Bwana, hii issue ya Lameck Lawi, ndugu watazamaji wa Rama White TV wanataka kujua imekakaje kitaalamu kiafya ya mpira.
Kitaalam kwa haraka haraka tunasema bado ni mali ya Coast. Bado ni mali ya Coast sababu na mkataba, na kinachopaswa viongozi wa Simba Sports wakae na viongozi wa Coastal Union juu ya makubaliano kwamba biashara wanaifanya vipi. Japokuwa watu wanasema kwamba mwanadamu kumtangaza biashara sio jambo zuri sana, lakini mpira ni biashara. Na tukizungumzia biashara ya Alawi, sababu ni mali ya timu ya Coast, Simba wameridhishwa na huduma zake, inapaswa wapeleke ofa mezani, wakikubaliana aelekee, kwa sababu hii mipango hii ya Alawi haina tofauti kama ya Chama, kwamba Chama na vile vile ni mtu mwenye taaluma zake, mwenye mpira wake, watu wakihitaji watafikia. Lakini kwa Alawi na klabu ya Simba, klabu kubwa ya Simba ni klabu yenye historia yake. Kwa hiyo si jambo jema sana kuongelea vitu ambavyo visivyokuwa na afya. Mfano, unamtangaza mchezaji wakati hujaingia katika assessment ya moja kwa moja kwenye umalizaji wa sanifi zao, pengine hamisho etc zake, unakuja ofa ubaoni, viongozi utawala waridhie. Sasa kama utakuwa unaenda nusu na ukaja ukatangaza, afu ikatokea mathalan ukamkuta bado Alawi yupo ndani ya Coast, sababu naye Coast anakwenda kwa shirikisho Afrika anacheza, na ili uende ukacheze ukaonyeshe mashindano lazima uwe na watu kama wakina Alawi. Maana yake kwamba klabu ya Simba sio klabu ya kuifananisha na klabu zingine ambazo zinazochipukia. Na nilihitaji kuona management ya Simba iwe yenye yani ijitengenezee kisaikolojia kimapana sana, na wakawe wawe watu wenye kitaaluma sana wanavyoendea kwenye kuhitaji mchezaji mwenye mkataba wa timu nyingine ili wamiliki wao, maana yake wasikurupuke. Tafsiri yake kwamba watulie, wakae katika meza, wakubaliane, wamalizane. Wanakija wakimtangaza, basi wakitangaze kitu ambacho kimeshaingia kwenye performance ya kwamba sasa wao ndio waajiri wapya wa kuweza kummiliki mchezaji. Sasa vinginevyo tunarudi pale pale, tutazidi kuwaathiri mashabiki, wanachama, wapenzi wa mpira, wadau wa mpira football. Tutawaona ni Simba Sports Club ni sehemu ya kituko kwenye mpira. Kwa hiyo katika eneo hili mimi nizungumzie tu kwamba Lameck Lawi bado ni mchezaji wa Coastal Union, na ndio maana unakuta kwamba kuna sintofahamu, huyu anaongea hili anaongea hili, ambavyo vitu kama ni vya kitoto kitoto sana. Lakini katika mpira wetu wa Tanzania tunapoendea hivi sasa, hatuendei katika mpira quality, tunaoendea kwenye mpira tunaita kama ndio zile siasa zenye asilimia 80 mpaka 90. Lakini si jambo jema sana kwenye taasisi ya mpira tukaingiza siasa za aina hizi. Na nikizingatia Simba wako vizuri, lakini wanakuja kupotea. Uweze kumtangaza mchezaji kabla hujamaliza kila kitu kwa mchezaji husika na klabu yake.
Ndiyo Mzee Ngenje mchambuzi. Sasa ni kwamba jukumu la Simba lilikuwa ni la muda sana kumpata Lameck Lawi. Hapo walipofeli ni kuto kukamilisha kwa wakati au kilichokwamisha ni nini? Maana tunaambiwa issue ilikuwa kabla hata ligi haijaisha.
Kikawaida ya utaratibu, kwanza, kama mchezaji aliwahi kutongozwa kabla ya ligi haijaisha, basi taswira inakuja huyu mchezaji, tafsiri inayoonyesha kimpira kwangu mimi, sababu ni mwanampira na najua nimepitia humo, maana yake alikuwa yupo ndani ya miezi 6 kumaliza mkataba wake, aidha miezi 3 kumaliza mkataba wake. Na Lameck Lawi kama ni mchezaji wa Kitanzania, maana yake kanuni inatuelekeza kwamba ndani ya miezi 3 mchezaji anapofikia ndani ya miezi 3 unaweza kuongea naye, lakini mchezaji wa kimataifa ni miezi 6. Una uwezo akibaki miezi 6 kumalizia, ukaidraft barua ya kuialika klabu yake katika uajiri wake, tunaomba kuhitaji kuongea na mtumishi wako, huduma yake tumeiridhimu na tumeipenda, tunahitaji aje kututumikia. Sasa katika hili ndiyo fursa hiyo za kuweza kuzifungua kwamba mpaka Yani wale waajiri wake wakajua kwamba kuna kijana wetu, aidha kuna mwajiri, kuna kijana wetu wa kikazi anahitajika na kampuni nyingine, aidha na klabu nyingine. Na sisi je, wakiridhiana, sisi ofa yetu tuuelekeze shilingi ngapi pale tulipomlea, tulipomcoaching, tulipomtunza na mambo mengine. Hiyo ndio sifa ya kimpira. Lakini kama hoja hii basi ilikuwa kabla ya ligi, maana yake huyu mchezaji atakuwa yupo ukingoni mwa kumaliza mkataba wake. Kama atakuwa ana mkataba hata ligi inayoanza yeye bado yupo mpaka msimu mmoja, hili ni kosa lingine, tena ni kosa kubwa sana. Na kwa hali hii wanaweza wakashtakiana na wakaikuta kwamba mkaingia kwenye gharama nyingine ambayo haina maana kimsingi. Kwa maana hiyo, nikimzungumzia Lameck kwa hivi sasa ni mchezaji, yani nikimzungumzia Alawi ni mchezaji wa Coastal Union halali kabisa, na ndio maana wao wanakuja nao wana doubt kwamba hapana, ofa sijui na sisi kuna ofa nyingine huku imekuja. Halali yao wanaweza wakairudisha ofa hiyo wakachukua ofa nyingine, lakini kutokana na hiyo ofa nyingine pia na huyu mchezaji aridhie. Yaani mchezaji akiridhia ndani ya Simba, maana yake ofa Simba itabidi waongeze, vinginevyo Coastal Union itabidi wabaki naye wamtoe akiwa yuko huru. Aidha waseme kwa basi, acha tuchukue hiyo ofa tuambulie walau, maana yake ile haki itakuwa mchezaji wao ndo kawanyima fedha klabu yake, kama atakuwa kairidhia kwenda kucheza Simba. Tafsiri inakuja hapa, kuna vitu vitatu. Mchezaji anaweza akanyima klabu yake pesa kwa kuhitaji Simba, lakini pia kama watasema sisi tunamng'ang'ania, maana yake mchezaji atakuwa na haki ya kusaini mkataba wa awali wa kisheria Premier nje ya klabu husika, itabaki kuwa yeye na makala yake na wanasheria yake na klabu inayokwenda. Lakini pia anatakiwa huyo amalize mkataba kule aende kama mchezaji huru, na mchezaji huru maana yake ile ofa yote itabidi aichukue nani sasa? Yeye mwenyewe, ni faida yake. Lakini kama atahitaji kuuzwa na pale kuna ofa mbili, maana yake timu ina uwezo wa kuangalia ofa gani tuchukue. Bwana huyu kaleta 200 lakini huku kuna 500. Shekhe, wewe utaacha 500 kwa kuchukua 200? Utafata kwenye nyingi, uache kwenye ndogo. Lakini unavoacha inabidi waambie bwana kuna ofa nyingine ya 500, ongezeni. Wanapoongeza sawa, wakisema sisi ndo mwisho wetu, mnakaa na mchezaji wenu, unaambia sikiliza bana, hiyo 200 waliotugia sisi hapa tunakuachia wewe, tunakupa kutoka kwa 500, tunakupa huku, lakini pia taratibu zako zote zitakwenda upande wa pili. Hivi nafaa hivyo vitu vyote.
Kiafya, kama huyu mchezaji Lameck Lawi akiwa amekubalika kutoka pale kuja Simba, unamuona yani malengo yake au matarajio yake pale Simba yanaweza yakafiti kama alivyokuwa labda mwelekeo unavyomtuma kwamba atoke kule Coast, sababu mashindano wanaocheza yote wapo shirikisho. Kwa akibaki pale Coast au akija Simba, vipi mtazamo unaonaje?
Simba ni brand kubwa. Nikizungumzia Simba, Simba ni brand kubwa tofauti na Coast. Coast ikiingia, japokuwa ilishawahi kipindi cha nyuma, lakini miaka mingi kwa vizazi vya hii miaka 2000 au pengine 90, mwaka 90 vilikuwa havipo katika ulimwengu huu. Coast wameshakwenda na wameshashiriki mashindano hayo na wameshakuwa mabingwa wa ligi zetu za ndani. Lakini nikimzungumzia Alawi, performance yake ambayo aliyokuwa nayo, kuichukulia 80% kuja kulinki ndani ya Simba Sports. Kwanza kuna mashabiki, pili logo kubwa inayoangaliwa katika bara zima la Afrika, na ndio timu lenye historia yake katika Afrika hii. Kwa maana hiyo, uwepo wa Alawi pale anatakiwa lazima atulie kichwa chake aweze kuperformance vizuri, vinginevyo kitakuwa ni kituko kwenye mashindano haya. Lakini kwa Alawi ndani ya Coast, juu ya kuonekana kwake ni sahihi, kwa sababu mchezaji anapokuwa kwenye timu hizi, kimfano Mtibwa, Kagera Sugar, maana yake anapocheza na Azam, Yanga, Coastal Union pamoja na Simba Sports Club, lazima wanahitaji kucheza kwa yani quality kubwa sana ili aonekane kama alivyoonekana, na leo hii akawa anakuja kuzungumziwa, kusajiliwa kuja Simba Sports. Tafsiri kwamba anahitaji kutoka kule kuja huku kwenye mandate kubwa, performance ya mashabiki wenye tija zao. Kwa hiyo ni wajibu wake mchezaji kutoka alipo padogo kupanda pakubwa, lakini neno kuclick vizuri ndani ya Simba Sports kama alivyoclick ndani ya Coastal Union, hiyo ni jambo lingine. Tena jambo hili linatarajia kocha gani anayemkuta, lakini pia anakuja kuonana na kina nani kama punchback zake wenye kikosi kimoja watawiana na miondoko ya Alawi katika kubana kwenda katika kufunga njia za maadui. Yawezekana anaenda kufunga yakatokea kama kina Shamalon. Kwa hiyo hii hali Inatakiwa mwalimu kwanza ndiyo awepo ndani ya Simba Sports na ndiyo mwenye macho ya kuangalia wachezaji wanapokuja. Kazi yake itakuwa ni ndogo tu, kwamba nilimtaka mimi, sasa naomba fata kazi yangu ni hii, ili uje uringi ndani ya klabu husika. Kwa maana hiyo kuna vitu kama vile vitatu. Uwezo wa mchezaji kwanza ni bora yake yeye kutoka Coast kuja Simba, lakini kingine cha pili kurinki aidha kuonyesha performance ndani ya Simba yenye kukubalika. Hiyo ni ndoto nyingine, yawezekana zikawa ndoto za Rinacha kwamba tunachotarajia kikatokea tofauti. Vitu hivyo vipo, kwa hivyo ni kitu cha kawaida.
Asante sana Mzee Ngenja, mchambuzi gwiji. Ndugu mtazamaji wa Rama White, hapa ndipo uliopata hizo. Basi kikubwa ni kusubscribe ili uendelee kupata madini kumchambuzi gwiji Mzee Ngenja.